Naam, asante sana mpenzi mtazamaji na uchambuzi wetu huu hapa. Tuanzie pale Gaza ambapo tunaambiwa kwamba idadi ya Wapalestina ambao wameuawa katika ukanda wa Gaza imefikia takribani watu 43,508 tangu Israeli ianze mashambulizi yake katika ukanda huo miezi 13 iliyopita, huku jeshi la Israeli likivilipua vijiji vitatu vya Lebanoni kwa mabomu. Wizara ya Afya ya Gaza imesema siku ya jana kwamba idadi hiyo ya wahanga wa vita vya Israeli imekuwa ikiongezeka kufikia vifo 39 ambavyo vimetokea ndani ya saa 24 iliyopita, na imeongeza kuwa wamekwisha jeruhiwa zaidi ya watu 100,068. Israeli imeanza awamu hii ya mashambulizi katika ukanda wa Gaza baada ya wanamgambo wa Kipalestina kufanya uvamizi katika eneo la kusini la Israeli mnamo tarehe 7 Oktoba mwaka wa jana, ambao ulipelekea vifo vya takribani watu 101,200 na wengine 250 kuchukuliwa mateka. Mapema siku ya jana, ofisi ya haki za kibinadamu ya Umoja wa Mataifa ilichapisha matokeo ya uchunguzi wake wa vifo ambavyo vimetokea pale Gaza ndani ya miezi 6 ya mwanzoni mwa mashambulizi hayo ya Israeli, ambapo ilisema kuwa asilimia 70 ya watu ambao wameuawa ni wanawake pamoja na watoto. Katika upande mwingine wa mzozo wa Mashariki ya Kati, shirika rasmi la habari la nchini Lebanoni limeripoti kwamba tangu asubuhi ya jana jeshi la Israeli lilikuwa likiendesha kampeni ya kulipua mabomu ndani ya vijiji vya Yomo, Aitarare pamoja na Maruti katika eneo la Bint Jbeil kwa lengo ya kuyabomoa makazi ya raia hao. Wanasema wanamgambo Hezbollah walisema kwamba walikuwa wakipambana na vikosi vya Israeli katika maeneo hayo zaidi ya mwezi mmoja tangu Israeli kuanza rasmi mashambulizi ya moja kwa moja dhidi ya Lebanoni. Wanasema kufuatia kampeni ya Hezbollah kuirushia makombora kwa kile ambacho kundi hilo linasema kwamba ni kuunga mkono ndugu zao wa Gaza. Taarifa kutoka huko imesema kwamba wanajeshi wa Israeli walifanya pia msako katika mji karibu na Bint Jbeil baada ya Hezbollah kusema kwamba ilivishambulia vikosi ambao vilikuwa vikijaribu kuingia katika kijiji cha Yaorni hapo siku ya jana. Kundi hilo ambalo linaungwa mkono na Irani limeshambulia pia wanajeshi wengine wa Israeli katika kijiji cha Marosi katika kata ya Rasi. Milipuko ya mabomu ilishuhudiwa siku ya jana, ilikuwa ni ya hivi karibuni ya aina yake kufanyika kwa jeshi la Israeli katika kijiji cha mpaka wa nchi hizo mbili. Kwa mujibu wa shirika la habari la NAA, wanajeshi wa Israeli waliyaporomosha majengo katika angalau vijiji 7 katika mpaka mwezi uliopita. Picha za video ambazo zimethibitishwa na shirika la habari la AFP siku ya jana zilionyesha milipuko mikubwa ikisambaa kote katika vijiji hivyo. Mnamo mwezi wa Oktoba, kituo cha Channel 12 cha Israeli kilionyesha video ya mmoja wa watangazaji wake akilipua jengo moja wakati akiwa na wanajeshi wa nchi yake katika kijiji cha Atrasi Shaaba. Tutoke huko twende tukaangalie taarifa nyingine ambapo tunaambiwa kwamba Marekani imeshambulia maeneo ya waasi wa Kihouthi nchini Yemen. Wizara ya Ulinzi ya Marekani imesema ndege zake za kivita zimefanya mashambulizi ya anga siku ya jana usiku katika nchi ya Yemen katika mahala kadhaa ya silaha za kisasa za waasi wa Kihouthi ambao wanaungwa mkono na Irani. Taarifa katika wizara hiyo imeeleza kuwa maeneo ambayo yamelengwa yalikuwa na silaha kadhaa ambazo zilitumika kulenga meli za kijeshi pamoja na za kiraia zilizokuwa zikipita katika maeneo ambayo yanatumiwa kimataifa katika bahari ya Shamu pamoja na Ghuba ya Adeni. Katika upande wake, televisheni ya Kihouthi imethibitisha kuwa Marekani pamoja na Uingereza zilifanya mashambulizi matatu katika maeneo ya kusini mwa mji mkuu wa Sanaa. Nchi hizo zimekuwa zikilenga miundombinu ya waasi hao tangu Januari, zikijibu mashambulizi yao dhidi ya meli ambazo zinapita katika bahari ya Sham. Waasi hao wamesema kwamba mashambulizi hayo yanalenga meli zenye uhusiano pamoja na Israeli na wanaashiria kuonyesha mshikamano pamoja na Wapalestina katika vita ambavyo vinaendelea pale Gaza. Mpenzi mtazamaji, tunaambiwa boti 9 za wahamiaji zimekamatwa zikijaribu kuingia nchini Uingereza. Wizara ya mambo ya ndani ya Uingereza imesema kwamba imefanikiwa kuzizuia boti 9 zilizokuwa zimewabeba wahamiaji takriban 572 wasio na vibali kuingia katika nchi ya Uingereza. Jaribio hilo la kuvuka na kuingia nchini humo limefanyika wakati Waziri Mkuu Starmer akiwa katika juhudi mpya za kuwinda magenge ya walanguzi ambayo yanasafirisha watu kupitia mataifa ya magharibi ya Bangladesh ili kuwazuia wahamiaji kufika nchini humo. Idadi hiyo inafanya idadi jumla ya wahamiaji ambao wamesalia Uingereza kufikia takriban 32,691 kwa mwaka huu. Siku ya Alhamisi, Starmer alitangaza makubaliano ya kuhamasisha kushirikishana katika taarifa za kiintelijensia na utaalamu wa mataifa ya Serbia, Makedonia Kaskazini pamoja na Kosovo. Waziri mkuu huyo wa Uingereza ameapa pia kuwashughulikia walanguzi hao kama ni magaidi, huku akiongeza bajeti ya paundi milioni 75 kwa askari wa mpakani. Na kwa mwaka huu pekee hadi sasa wahamiaji takriban 50 wameshakufa maji wakati wakijaribu kuvuka njia ya bahari kuingia Uingereza, kulingana na walinzi wa pwani ya Ufaransa. Tutoke katika taarifa hiyo, mpenzi mtazamaji, twende tukaangalie kinachoendelea kule Urusi, ambapo tunaambiwa kwamba Urusi imeahidi kulisaidia kikamilifu kabisa bara la Afrika. Rais Putin ameahidi kulisaidia bara la Afrika na Afrika kwa ujumla katika sekta mbalimbali za kuleta maendeleo ya kupambana na ugaidi. Rais huyo ametoa ahadi hiyo siku ya jana Jumapili katika mkutano kati ya maafisa wa bara la Afrika pamoja na Urusi huko Sochi, kusini magharibi mwa nchi hiyo. Katika hotuba ya rais huyo ambayo imetolewa na waziri wake wa mambo ya nje na mawaziri wa mambo ya nje wa mataifa mengine pamoja na maafisa wengine wa ngazi za juu, kiongozi huyo amesema kwamba nchi yake itaendelea kuisaidia kikamilifu kabisa nchi washirika katika bara la Afrika katika sekta mbalimbali. Amesema Urusi imeweza kuyasaidia mataifa hayo ya Afrika katika maendeleo endelevu, kupambana na ugaidi pamoja na itikadi kali, pamoja na kupambana na majanga, matatizo ya chakula pamoja na athari ambazo zinasababishwa na majanga ya kiasili. Pia katika mkutano huo wa Sochi kati ya Afrika pamoja na Urusi siku ya Jumamosi na Jumapili unakuja baada ya kufanyika mikutano miwili ya kilele kati ya pande hizo mbili ambayo ilifanyika mwaka wa 2019 na mwaka wa 2023. Waziri wa mambo ya kigeni wa Urusi amesema uhusiano wa nchi hiyo pamoja na Afrika umekuwa ukiendelea kuimarisha zaidi na ikitilia mkazo kwamba hatua zimepigwa katika nyanja zote pamoja na mashirikiano. Mkutano huo pia ni fursa nyingine kwa Urusi kutangaza malengo yake ya kutaka kuona ulimwengu usioendeshwa na taifa ama upande mmoja tu wa dunia, ikiwa ni baada ya taifa hilo kuandaa mkutano wa kilele wa kimataifa ambao unakuwa kiuchumi kabisa wa BRICS. Wanasema Urusi inataka kuonyesha ulimwengu wa nchi za magharibi kwamba vikwazo vyake ambavyo imevilenga kufanya itengwe kutokana na kuivamia Ukraini vimeshindwa kufanya kazi. Kadhalika, Urusi ilikuwa na dhima kubwa katika bara la Afrika katika enzi za muungano wa Sovieti na imekuwa ikiimarisha ushawishi wake katika bara hili la Afrika kwa miaka ya hivi karibuni, ikiwemo kwa kupitia kutoa misaada ya makundi mamluki katika nchi hiyo pamoja na kufanya uwekezaji mkubwa katika sekta ya rasilimali za mataifa katika bara la Afrika.